Hiyo mifumo kwa sababu ya weaknesses ambazo zipo katika hiyo mifumo. Wakati najivua ubunge, najivua ujumbe wa halmashauri kuu ya chama changu cha zamani CCM, nilisema ili nchi iende sawasawa ni lazima bunge liwe huru, ni lazima serikali iwe huru kufanya mambo yake, ni lazima mahakama iwe huru. Nilikuwa nazungumzia mpango mzima wa wanasema checks and balances. Haya mafiga matatu yanatakiwa yajitegemee na yajiendeshe pamoja. So tungependa kuona nchi ambayo watoto wetu, wajukuu zetu watakaa katika nchi ambayo mwananchi wa kawaida akikosewa na serikali yake ataipeleka mahakamani, jaji au hakimu ataisikiliza serikali, atamsikiliza na mwananchi wa kawaida, ataamua haki. Wanasema haki katika vitabu huinua taifa. Kuna jambo watu wanazungumzia uwekezaji, mahali ambapo kuna haki, justice, mfumo wa sheria ambao sisi wote tunaufuata, sisi wote tunauheshimu, kila mtu atakuwa na amani katika nchi ambayo Mungu wake amemruhusu aishi. Yote ambaye chama tutamteua, na mimi nikiwa sehemu ya hiki chama, tutahakikisha tunaipeleka hii mechi sawa sawa, magoli tutafunga, tutafunga asubuhi, tutafunga mchana, hakuna goli la kisigino. Na niwahakikishie Watanzania ambao wameingiwa na hofu, wameingiwa na sintofahamu, wameingiwa na mashaka. Mtanzania anatembea tu anaona jani linamwagika, anaona nadhani ni nyoka, anageuka. Naomba niwaambie, saa ya kuondoa woga ndani ya nyoyo zetu, ndani ya nchi yetu imefika. Hofu huua creativity, huua kitu fulani ndani ya moyo wako. Mtoto akiingiwa na hofu, mtoto huyu maono yake, ndoto zake, matamanio yake, yale ambayo anayawaza, vision, vitu ambavyo Mungu anampa huyu mtoto vinakufa. Tuondoe hofu, sio tu kwa wana CCM, sio tu kwa wana Chadema, sio kwa Waislamu, sio kwa Wakristo, sio kwa wasio na dini. Watu wakae katika nchi awapayo Mungu wao kwa amani.